Mheshimiwa Minja dakika 7.5 na Mheshimiwa Matiko dakika 7.5.
Nakushukuru mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepitia sana kitabu cha Waziri Mpango. Nisikitike tu kusema mambo mengi tunayoyaona ni yale yale. Hakuna mambo mapya. Mheshimiwa Mpango, nilitegemea ungekuja na mikakati mipya kuhusu swala la bandari. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukizungumzia bandari, tumeambiwa bandari ikisimamiwa vizuri inaweza ikasaidia kuongeza pato la taifa hili, tukaachana na kukimbizana na watu wanyonge, wafanyabiashara wadogo ambao hawana nguvu. Mheshimiwa Mwenyekiti, bandari ilivyo hivi sasa, ukiwauliza wafanyakazi wa bandari wanakuambia hawaijui siku yao wala saa. Imegeuka bandari ni siasa. Viongozi mbalimbali wanakwenda na kamera kwenda kutumbua viongozi wa bandari, wakurugenzi wa bandari. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mpango atuambie, asione aibu. Kama unahitaji kusaidiwa kwenye bandari usione aibu, sema. Nchi zingine zenye bandari zinafanya nini, zinafanikiwa? Kwa nini Tanzania hatufanikiwi? Tafuta expertise wa kusaidie kwamba tufanyeje bandari yetu iweze kusonga mbele, ichangie pato la taifa. Kila siku Mheshimiwa Mpango, wewe unazungumzia kodi zitaongezwa kwenye sigara, kwenye nini. Kumbe tuna bandari ambayo ingeweza kusaidia hata hizi sigara ambazo tunasema kwamba Watanzania zina madhara, tukatokana nazo huko, kwa sababu kuna siku Watanzania wataamka, watalielewa neno no smoking, na sijui mapato tutapeleka wapi. Bandari hii, mfano bandari ya Mtwara, bandari yenye kina kirefu, lakini tumeifanyia kazi kwa kiasi gani? Leo tulikuwa tukisikia TRA wanatangaza mapato yao, wamepata kiasi gani, lakini ukienda bandarini hakuna meli. Meli utakayeikuta ni meli imebeba kokoto inapeleka Qatar kwenye kuandaa kombe la dunia. Kwa nini meli zisiwepo pale ambazo tunajua zimeimport, tunahakikisha tunapata mapato? Mheshimiwa Mpango, usione aibu. Tafuta namna ambayo utashauriwa na wataalamu waweze kusaidia tufanyeje bandari ya Tanzania iweze kusaidia kuongeza pato na kuwapunguzia mzigo wa Tanzania ambao wanakimbizana huko. Mtu unamkuta na kamtaji kake ka 200,000 anaambiwa anunue EFD machine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia hoja zinazoendelea hivi sasa, tunataka kuona waziri anasimamia pale kwenye sekta ya utalii kutoa ushauri na kuangalia tufanyeje tuende mbele. Badala yake sasa waziri anayepata nafasi yeye ana kazi ya kuangalia aliyetoka alifanya nini na vijembe. Aje na mkakati kwamba yeye atafanya nini, kutupeleka wapi, sekta hii tusaidie, si kufufua makaburi mawaziri wengine wamefanya kitu gani. Nafikiri kwamba kuna mahala ambapo tumekosea, ni lazima tuwe na mipango mikakati ambayo itatusaidia kweli sekta hii ya maliasili na utalii iende kuwasaidia Watanzania kama vile.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka kumpa taarifa mzungumzaji kwa maneno aliyoongea kuhusiana na waziri anapiga vijembe.
Ananimalizia muda.
Mimi niko kwenye kamati ya maliasili na ni mjumbe mwenzangu. Mambo yanayofanywa na waziri huyo aliyeteuliwa sasa yanaungwa mkono na Watanzania wengi. Kwa hiyo tusikatishane tamaa. Badala ya kupongezana tunaanza kupigana vijembe humu. Tunampongeza sana Kigwangalla aendelee kufukua makaburi ili tuwakamate hao waliotutesa muda mrefu.
Devotha, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu naye ni mjumbe mwenzangu kwenye kamati, kwa hiyo anachokisema mimi nashangaa sana. Kwenye kamati anasema vile, huku leo anasema hivi. Tupa taarifa ipi? Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kuzungumza kukuza uchumi bila kuangalia jinsi ya kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia hali ilivyo hivi sasa, huwezi kuwatoa watu ambao ni matajiri wanaoishi kama malaika useme waishi kama mashetani. Haiwezekani. Hivi vitu vyote vinategemeana. Sasa ifike mahali watu waangalie sekta binafsi zinafanya nini na serikali ione jinsi gani ya kusaidia sekta hizi. Tumeona hivi sasa sekta nyingi Tunaona hasara ambazo zinapatikana kwa hivi sasa. Kwa mfano, Club Bilikana iliyokuwa inamilikiwa na Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe ilivunjwa kwa jazba, kwa nini? Lakini hivi sasa klabu ile hivi sasa magari yanapaki. Kulikuwa kuna migahawa, kuna gazeti la Tanzania Daima. Watu wangapi wamepoteza ajira? Wafanyakazi wangapi walikuwa wanategemea pale kuishi maisha yao? Leo hii kweli teksi ndo zinapaki pale.
Taarifa mwenyekiti.
Hatuwezi kujenga uchumi kwa kuumiza watu.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumpa taarifa mzungumzaji anayezungumzia habari ya Bilikana kuvunjwa. Bilikana ile ilivunjwa na serikali na baada ya mwenyekiti wao kushindwa kulipa deni kubwa alilokuwa akidaiwa. Kwa hiyo ilichukuliwa na alishindwa kesi ambayo mwenyewe alikuwa ameifungua. Kwa hiyo ilivunjwa ili kumwondoa, na mpango wa serikali ni kupaendeleza pale kulingana na master plan ya jiji la Dar es Salaam.
Devotha, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuulize waziri, sasa baada ya kuvunja ndoo serikali imelipwa hilo deni? Mheshimiwa Mwenyekiti, uchumi hauwezi kujengwa kwa uonezi. Uchumi hauwezi kujengwa kwa uonezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu aliyekuwa DC wa Hai ambaye alienda kwa jazba kuvunja mashamba ya mwenyekiti Mheshimiwa Mbowe na baadaye akawa promoted kwenda kuwa RC. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mbowe alikuwa anafanya greenhouse, kilimo cha greenhouse. Lakini sasa
Achana naye, achana naye, endelea, endelea. Endelea.
hivi niulize, kilimo cha greenhouse kina conserve mazingira, lakini watu wa Kagera wanaolima kwa jembe wameambiwa walime mpaka mtoni.
Endelea.